Created mixed reactions from both religious and political leaders, calling upon the public to read and understand the Holy Bible and Quran instead of trusting what they are told by priests. They say Shakahola cult happened for lack of knowledge and truth.
Kwamba ni mama alikuwa anapenda kusoma neno la Mungu. Maana hiyo ndio imekuwa hatari kwetu sisi kabisa, hasa hapa Kenya yetu yote hapa. Watu hawataki kusoma, wana uvivu wa kusoma neno la Mungu. Ndipo sasa unakuta unaambiwa kesho funga mpaka ufe, maana Yesu anakuja. Kwa sababu huna chochote kabisa ndani ya moyo wako. Anayekuambia amejaa yuko sawa sawa, na wewe unaenda funga kama mjinga. Sasa hilo wanasema wajinga ndio waliuawa.
Yale ambayo yanaendelea Shakahola, it is a prayer answered. Wale wachache ambao wamekuwa wakiomba, wachungaji na Wakristo, Mungu ajitukuze katika nchi ya Kenya. Mungu amesikia maombi. Tuna wajibu wa kwenda kanisani na kutoa shukurani, maana kanisa la Kenya linapona. Yale yako pale, usimwangalie Mackenzie peke yake. Ako na wengi nyuma yake, kenge msafara wake. Ile si kazi yake peke yake. Kuna wengi ambao wako na hizo, na tunawaita mapasta, tunaita mabishop, wako pale.